Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN na bado tunazidi kuangazia yale maswali ambayo umetuelekezea hapa studioni, kwa sababu mengi yao yanaoana, ndipo hata tunayauliza kwa pamoja. Tukiwa kwako, kuna lile ambalo umetutajia awali kwamba kuna mipango ya kuhakikisha mama na mtoto anapata matibabu, wakongwe pia wanapata matibabu. Ili kuweza kufaidika, nahitajika kufanya kitu chochote? Tuseme sasa nina babu yangu ningependa afaidike na huo mpango wa serikali, nini ambacho nahitajika kufanya kwa mfano?
Kwa hii mipango, bora wewe uende katika zahanati ya matibabu. Kwa ile mpango ambayo inatekelezwa na serikali kuu, unajionyesha tu kwa madaktari na unapata matibabu. Lakini kwa NHIF ndio lazima uonyeshe kadi yao na hiyo. Lakini kwa hizi matibabu ya kawaida ni vile tu uende hospitali na ujionyeshe na utapata matibabu.
Oh, kwa hivyo ni msajili tu, kumsajili kwa NHIF. Naona Geoffrey unataka kueleza.
Lakini
Kuna tofauti.
Naam.
kuna social security, wizara ya social security inafanyaga utafiti na wanasajili wale wazee ambao wanawekwa kwa hiyo program.
Yeah.
Ambapo sasa wakishawekwa hapo pia sasa wanalipiwa kwetu na tunawasajili na tunawapatia kadi yetu.
Si mimi nitamleta. Ni wale wazee tayari wanasajiliwa katika ule mashinani, vile ambavyo wao wanasajiliwa na ni DO ama ni chief wale wana, oh, hivyo sasa ndio ataanza kufaidika.
Mashinani, na social security, hivyo,
Sasa akienda kwa NHIF, maafisa wa NHIF wanampatia card.
Kadi.
Hiyo ndio sasa inamsaidia.
Naam.
Yeah.
Na ni wote ambao wako na zaidi ya miaka 70 ambao watafaidika. Na kuna wale Geoffrey wananitumia ujumbe wakisema kwamba mfano huyu Simon anasema anatazama na anasema kwamba shida yake kuu ni kwamba hajawahi pata kadi yake ya NHIF na aliapply. Wanamzungusha mpaka leo, mpaka amechoka, miaka 2 sasa hajapata. Na si yeye peke yake, nimepata jumbe kama 3 zinahusiana na hilo. Nini ambacho kinasababisha mtu asipewe?
Pole sana, pole sana kwa hiyo. Maanake kadi yetu hata akifika pale kwa Huduma Center tunapeana hizo services hapo hapo, anaweza akaipata.
Naam.
Pole, sijui ako Nairobi, ako wapi, ako Nairobi.
Ako Nairobi.
Nitahakikisha amepata kadi yake.
Naam. Na kwa wale ambao sasa washalipa ile shilingi 500 au kazini wale wameajiriwa wamekatwa pesa zao, magonjwa yapi ambayo wanaweza kutibiwa kupitia kadi ya NHIF?
Tunaangazia magonjwa yote tukianzia na ile ya outpatient, alafu tunaenda inpatient, alafu kuna magonjwa yale mazito mazito kama cancer, kidney dialysis, transplant. Tunayo pia angazia magonjwa ambayo yanaweza fanya jamii kuwe maskini juu ni mazito. Kwa hivyo kwa sisi tunaangazia magonjwa yote vile tumefanya bila kupima.
Bila kupima.
Vile tumefanya kunalingana na ni wapi umeenda. Kuna hospitali ambazo vile tunawalipa inafanya ile cover ikuwe comprehensive, lakini kuna hospitali zingine za kibinafsi ziko zile tunaita top tier facilities ambapo tunalipa kiwango fulani, lakini kwa yale magonjwa mazito mazito hayo haimaanishi kwenye utaenda, tunaangazia yote kila kitu.
Na sihitajiki kulipa pesa za ziada.
Huhitajiki kulipa, maanake kama kansa tunakupeleka through all the cycles mpaka vile daktari wako atakavyosema.
Na tuseme nimekuwa na ule ugonjwa ambao umekuwepo kwa miaka mingi ambao nimeishi nao. Je, bado naweza kupewa kadi ya NHIF na nitibiwe?
Sisi hatukupimi kabla tukupatie kadi yetu. Tunakupokea vile upo na tunakupea kadi yetu na tunafanya ukuwe memba wetu.
Na tatizo kuu naona liko hapo kwa outpatient, kwa sababu maswali mengi ambayo yanaulizwa ni watu ambao wanaenda mahospitalini ambao wanapata kwamba hawezi kunini.
Yeah,
Mmoja anasema watu wakazi wa Turkana hawafaidiki kabisa na NHIF, ni Lodwar referral pekee, but kwa clinics hakuna unless you move to outside the county.
Sasa hapo ndio ukiangalia tukisema ama serikali inavyosema tunataka kuona tumehitimu ile tunaita UHC ama Universal Health Coverage. Kuna mambo matatu hapo. Kuna ile ya funding ambayo tunaangazia sisi NHIF. Kuna mambo ingine kuhusu na access to services. Kama huyu sasa ile anaangazia ni access to healthcare services. Na kweli hapo ndio tunaungana na wizara hapa ku make sure that kuna access to medical services karibu na wananchi. Pia kuna ile tunaita quality, Pia ukienda ile hospitali ni huduma gani ambayo unayopata pale. Kwa hivyo tukiangazia hayo mambo matatu, ndio maana tutakuwa tukisema kweli kwa Kenya tumehitimu ule universal health coverage.
Naam. Naam. Na mwingine anasema mimi niliangalia kwa hiyo list kwa mtandao wenu nikaona Jocham Hospital ya Mombasa ilikuwepo, nikachagua kwenda huko, wakaniambia siwezi tibiwa, hawana kandarasi na NHIF. Ni vipi mnatayarisha hiyo list? Huyo ni Charles Ndome akiwa Mombasa. Mnaangazia vipi ni hospitali gani ambayo inawekwa kwenye orodha ya NHIF?
Kuna zile tunazozicontract zinakubali kupeana huduma zetu na tunakubaliana nao. Nafikiria Jocham ilikuwa imetoka pia, lakini sasa hivi isharudi inapeana huduma zetu. Pia ujue kwa NHIF pale tuna cover zingine tunazo hudumia waajiri wengine ambao wamelipia wafanyikazi wao kiwango cha juu zaidi, na pia kuna zile sehemu za hospitali ambazo tumezisajili kuweza kufanya kupatia wale waajiri hizo services. Kwa hivyo pia pale ndipo kunakuwa na confusion kidogo, mtu mpaka ajue uko pahali gani, because kuna ile tunaita super cover yenye ni national scheme, na alafu tuko na scheme zingine pia za waajiri wengine.
Naam. Naam. Na kuna wale wanauliza ni vipi ambavyo unaweza kutuma ujumbe kujua iwapo mwajiri wako anaweka pesa zako za NHIF. Unatuma nambari yako ya kitambulisho kwa nambari 21101 21101. Unatuma nambari yako ya kitambulisho pale kuangalia malipo yako yamekuwa yakitekelezwa vipi. Ni wapo una swali lolote unauliza.
Aha.
Na kuna mwingine amesema mimi nimeajiriwa lakini nataka kulipa zaidi ya 500 kila mwezi ili niweze kupata huduma zaidi jinsi ambavyo wale wenye mshahara hufaidika. Huyu ni Evans Kumenda. Anastahili kufanya nini? Ina maana kwamba nikikatwa 2000 na mwingine akatwa 500 tunapata huduma tofauti?
Kwa ile super cover nyote mnapata huduma sawa, haijalishi uko either wewe umeajiliwa ama hujaajiliwa, lakini pengine vile anamaanisha ni kupata huduma zaidi, kama vile nimekuelezea, kuna waajiri wengine ambao wamelipia wafanyikazi wao kupata huduma zaidi. Na hapo tuna huo cover ingine tutazindua hivi karibuni yenye itaangazia hilo swala, maanake ni watu wengi wanauliza hilo swala, ni watu wengi wameonyesha wana haja, wangetaka pia watenge kiwango zaidi ndio waweze kupata hiyo bima ya matibabu.
Na mmoja kati ya wale ambao wameuliza kuhusu hii super cover ni Kenneth Emuria. Anauliza super cover ni nini?
Super cover ndio hiyo national scheme, ndio hiyo NHIF, ndio hiyo yenye kama umeajiriwa tunapata deduction zako kutoka kwa mwajiri wako.
Inafaa. Naam.
Kama wewe uko kwa kile kitengo kia informal sector unajisajili na ile 500 kwa mwezi, 6,000 kwa mwaka, na pia unakuwa wewe ni mwanachama wa NHIF, na hiyo ndio tunayo tushai brand inaitwa super cover.
Naam, na ulikuwa umetaja awali kuhusu maafisa wa serikali. Tumetumiwa ujumbe na afisa wa polisi. Anasema nilienda hospitali ya St. Martial Muluba Thika, wakaniambia wanachukua NHIF kulingana na job group. Ni kweli?
Ndio kulikuwa hiyo mambo ya job group hapo awali wakati tulianzisha huo mpango wa polisi na civil servants, lakini kwa sasa hivi polisi anafaa atibiwe pahali popote aendapo. Tushasajili hospitali za kutosha za kuwapatia matibabu, kwa hivyo hafai kuambiwa mambo ya nini. Kuna confusion pale kidogo, lakini natumai tutazitatua ndio kuweze kuwa kuna free flow ya information.
Naam, na naona maswali karibu yote yanaelekezwa kwako. Wizara ni kama imesazwa katika kipindi hiki. Kuna mwingine anauliza, je, anaweza kutumia kadi hiyo kuchukua dawa kwenye duka la dawa kwa mfano, ushaandikiwa, ama kumwona mtaalamu
Sasa hapo ni hiyo ni outpatient na unaenda kwa kile kituo ushajiandikisha, unafaa kuwa ukienda hapo. Kwa hivyo hatujafika hapo penye unaweza ingia kwa chemist na kadi yetu kachukua dawa, lakini hao ni baadhi ya mambo tutakuwa tukiangazia tukienda mbele.
na specialist naweza kumwona?
Asio kwa super cover huwezi ona specialist, inabidi uende kwa hospitali.
Naam, mwingine anauliza, nauliza kama mimi ni over 18 na sina familia na nataka NHIF, naweza pata huduma hii bila kuwa na watoto?
Ati anauliza yeye
Yeye ni under 18, hana watoto. Anaweza kupata bado ya matibabu kupitia bima hii?
na hana wazazi,
Ako under 18. Na sina familia, nadhani hana wazazi kwa mfano.
hana wazazi. Aha.
Anaweza kupata vipi, kufaidika vipi?
Tunaweza msaidia akapata hiyo kadi. Tunaweza msaidia, yes, akija kwetu ajitambulishe, maanake hizo ndizo tunaitaga zile special needs, si vitu za kawaida.
Akija kule ofisini.
Maswali ni mengi. Kuna mwingine anatutumia akiwa Braxton Kisii, anauliza, je, unaweza kujisajili kama kikundi kupata huduma za NHIF ama ni lazima mtu awe binafsi?
Aha. Tena tunafurahia sana kuwa na vikundi. Tuna vikundi kama zile za Matatu Sacco, tuna vikundi kama za watu wa kahawa, tuna vikundi za cooperative societies. Sisi tunakubali hata hizo vikundi na zinakuwa ni rahisi sana, manake wale watu watakuja kwa pamoja, na wakija kwa pamoja kufanya malipo inakuwa ni rahisi. Kwa hivyo vikundi tunazikaribisha tena zaidi.
Naam. Na labda kwa kufunga utumalizie, sijui iwapo utakuwa na uwezo wa kujibu swali hili kwa sababu naona maswali yote yanaelekezwa kwake. Kuna wengine wanauliza kama ni mpango wa kuwafaidi Wakenya wote, mbona tuchague hospitali? Si tunalipa? Iweje kwamba hatuwezi kwenda hospitali yote na tukapata matibabu?
Aha.
Unaweza kuchangia kidogo na
Sasa hata kama anajibu hilo, hivyo ndivyo tulikuwa tumejaribu kufanya na tumeangazia hapo kabisa, manake vile nilisema ile capitation ina disadvantages na advantages.
Naam.
Manake vile anamaanisha pale portability ya zile services ni muhimu, manake ni muhimu ujue unaweza kuingia hospitalini popote pale ulipo, na hivi karibuni tutaangazia hiyo, asikuwe na wasiwasi
Kwa sekunde chache.
Kitu ningeongezea ni kwamba katika zile zahanati za huko chini, clinic na health center, unajua hapo ndio watu wengi wanaenda. Serikali imehakikisha ya kwamba hapo unapoenda wewe ni mwananchi unapata matibabu bila malipo yoyote. Na hapo hata usipokuwa na kadi kama hii sasa za hospitali, wewe unapata matibabu.
Naam.
Kwa hivyo serikali hakuna kubagua njia yoyote, na wao serikali inahakikisha ya kwamba kuna madawa, kuna madaktari, kuna wauguzi na kuna mipango yote ili mwananchi anapo hata akiwa na kadi akienda hospitali anapata matibabu ambayo inafaa.
Naam. Kwanza hapo kwa dawa sana, kwa sababu wengine wanasema bima ya matibabu haina tatizo. Tatizo ni kwamba unaenda unapata kuna ukosefu wa dawa. Lakini tulikuwa tumeuliza, je, umepata faida zozote kupitia bima ya matibabu ya NHIF? Kufikia sasa 34% mnasema ndio, 66% mnasema la. Kwa hivyo kunaonekana bado kuna hitaji la hamasisho kwa umma kuhusu bima hii.
kwa umma. Aha, kabisa.
Na shukrani sana wageni wetu kwa kuwa nasi katika kipindi cha hii leo. Mtazamaji, natumai nimejibu maswali yako na umepata maelezo ambayo ulihitaji kuhusu bima ya matibabu ya NHIF. Na shukrani sana kwa kuchagua kipindi hiki. Iwapo pia ungependa tumwangazie ama tumlete mgeni yeyote, endelea kuwasiliana nasi kwa mtandao. Unaweza kunipata @ZubeidaKananu au @KTN News au unitumie barua kupitia zkananu@standardmedia.co.ke. Tupate huduma ya kwanza.
Kamili naitwa Hesbon Odhiambo. Kwa mara nyingine tena, mpenzi mtazamaji, tunakuletea habari kuhusu usalama, na kwa wakati huu tunaangalia usalama ndani ya nyumba. Wakati mwingine tukienda kwenye maofisi, tukienda manyumbani, kuna majanga ndogo ndogo yanatokea kwa sababu ya vitu vidogo vidogo ambazo hatuangazii. Leo tunaangazia mambo ya usalama. Wakati mwingine ukienda kwenye ofisi lolote, utapata kuna ishara kama hizi ambazo zinaletwa ama zinaegezwa ama zinawekwa sehemu fulani. Hii ni kuonesha kwamba kuna cleaning in progress. Kuna usafi unaendelea katika sehemu hii. Na kama shirika tunapata majeraha ambayo tunaletewa wakati mwingi kupeleka hospitali, vitu kama hizi zinafanyika. Leo tungependa kueleza mengi zaidi kuhusu usalama ukiwa pale nyumbani. Wakati wote ukifika sehemu ama ofisi yoyote ukapata ishara kama hii, inakuonyesha kwamba kuna usafi ambao unaendelea. Usafi huu unaendelea, lakini utapata ishara hii imewekwa kwa sehemu fulani. Na ikiwekwa hivi inamaanisha sakafu ambayo iko pale ni sakafu ambayo ina utelezi. Na utelezi yenyewe inaweza kusababishwa kwa sababu ya aidha kiatu ambacho umevaa, au utapata pia wakati mwingine maji au sabuni ambayo ya katika sakafu hii. Pia ukiangalia kwa makini utapata sakafu yenyewe pia jinsi ilivyotengezwa ama jinsi ilivyoundwa, basi ni sakafu ambayo iko na utelezi. Ili uweze kuzuia majanga ama maumivu ama kuumia wakati unatembea ukiwa umeteleza, basi tunasema ukiingia upate ishara kama hii katika ofisi lolote, uwe na kutembea kwa ustadi zaidi. Utembee polepole na utembee kwa angalifu ili usiweze kuanguka wala kuteleza. Haya ni mambo ambayo hatuangazii wakati mwingine kama wananchi tukiingia katika maofisi. Kwa hivyo ishara kama hii inaonyesha kwamba Kuna kitu ambayo lazima uzingatie wakati unapoiona, basi angalia sakafu, uangalie kwanza sakafu ni aina gani, pili angalia kiatu chako ni aina gani, tatu angalia kama ni maji au sabuni ambayo iko pale yenye inaweza kufanya uteleze na ukaweza kuumia. Pia sababu nyingine ambazo pia tunaangalia wakati tukienda kwenye maofisi ama manyumbani, kuna vitu ambazo tunaita ni carpet. Ukipata carpet kama hii pia ni sababu ya watu wengi kuweza kuumia au kuteleza au kuanguka. Kwa hivyo tunajaribu kuhimiza wananchi ya kwamba wakati umeenda kununua carpet, kuna sehemu mbili ya carpet, kuna sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma. Sehemu ya nyuma haifai kuwa iko smooth kabisa, inafaa ikuwe iko na roughage kidogo, iko rough kidogo ili kuzuia ule utelezi. Sehemu ya mbele itakuwa sawa kama kawaida, ili wakati ambapo unaiweka pale nyumbani na uko na sakafu, basi unaweza kujua inaweza kuzuia kuteleza pale wakati iko pale mlangoni. Hizi bado ni baadhi ya mambo ambayo hatuzingatii na bado yanasababisha majeraha na majanga pale nyumbani.